Ni Planet Bongo.
Haya, sawa. Kama vipi twenzetu kwenye mchongo mwingine tena. Dully Sykes leo anatupa za chini ya carpet na nyuma ya pazia kuhusu maisha ya meneja Maneno. Kumbe mara ya kwanza wanakutana, Maneno alitoka mkoani na kuja kulala nje kwa kina Dully. Ha? Sikiliza sehemu ya mazungumzo yao haya, Dully Sykes pamoja na JR Junior.
Unajua, kwanza kabisa siku ya kwanza namkuta Maneno nilimwona mama ndo alivyotoka kufagia alimkuta nje amelala kwenye geti la kwetu. Nje pale Ilala, kalala. Mama akamuuliza akasema kwamba alipotoka alikuwa ananyanyaswa. Kwa hiyo na ametoka hapo kama siku 2-3 kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Kaja na mfuko wake una nguo ndani. Kwa hiyo akahitaji labda msaada. Alisikia hapa ni kwa Dully. Basi nikaitwa. Kuitwa kutoka nikamuona. Kumuona akaelezea vile, nikaona okay, huyu ni kijana. Kama kijana huwezi jua anajua anaweza kuwa nani baadaye. Wacha nimsaidie. Akinifanyia kibaya, akinifanyia uzuri, yote Mungu ndo anajua. Mradi mimi nimeamua kumsaidia. Basi nikamchukua, tukamchukua tukaishi naye. Na akaishi nyumbani kama mtoto wa nyumbani.
Nice.
Yeah.
Napata picha, ina maana hata career ya Maneno wakati inaanza ulikuwa ukimwangalia sana as a manager, kwa maana ulikuwa unajaribu kumpeleka peleka katika baadhi ya maeneo ili aweze kuweza kumaster kazi.
Hapana, kwa kweli labda kwa sababu Maneno alikaa pale nyumbani, alikuwa anawaona kina Rich Mavoko akiwa madansa pale nyumbani.
Yeah.
Anawaona kina vijana wengi pale kina Sheta. Basi labda saa nyingine amepata hiyo akili akiwa pale nyumbani, lakini mimi sikuwahi kumfundisha chochote wala kumfahamisha chochote kuhusiana na hilo.
Nice.
Ndio.
Vijana wengi sana wameanza kuzungumza kwamba kwenye game ya Bongo Flava kulikuwa kuna kawaida watu kupelekana kwa waganga.
Ndio.
Wao wanazungumza. Ushe kushawishika hivyo Dully kwamba bana yes, Dully mwanangu, watoto wadogo wanakuja tu mzee, wanapiga mawe mzee, ngoma zote kali, hata Ferrari. Ishe kutokea hiyo kwamba watu walikushawishi na wewe uende kwa waganga?
Mara nyingi unakwenda kwa waganga ni watu wenye tamaa, hawaridhiki na walichopata. Mimi maisha yangu naridhika naye, japokuwa si makubwa kihivyo, lakini naridhika na maisha yangu, naridhika na kagari ambacho naendesha, naridhika na ubavu wangu napoulazia, naridhika na chakula changu, riziki ambayo naipata, naridhika na kipato ambacho mimi nakipata, japo kidogo, lakini naweza kuridhika na nikagawana na wenzangu, naweza kuridhika kupata na nikagawana na watoto wangu pamoja na familia yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sifikiri kama kuna mganga anaweza akafanya mimi nikapata hela zaidi.